Kwa Simba Sports Club tumefanikiwa kumaintain status ile ya mafanikio kwa kipindi cha miaka 6. Na unapozungumzia miaka 6, maana yake wachezaji wanaingia, wanatoka, wachezaji wanapungua viwango, lakini taasisi imeweza kusimama imara ndani ya kipindi hiko na kuweza kufika hatua ya robo finali ndani ya miaka 6 mfululizo. Na ukitaka kuangalia sio jambo jepesi, ukitafuta timu ambazo zimekuwa na consistency ya kucheza robo finali sita katika michuano ya kafu kwa Afrika hii haziwezi kufika timu tatu. Ukitazama kwenye kundi letu hili mwanzoni kabisa, timu ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko timu zote ni Simba Sports Club, kwa maana sisi ndio tuna renki nzuri kwenye kafu. Sasa ni vema tukaonesha huo ukubwa wetu mwishoni mwa msimamo wa kundi A kwa kuongoza kundi letu, na mimi hiyo naona inawezekana kabisa kama wanasimba kila mmoja kwenye eneo lake atatimiza wajibu wake. Inawezekana kuna mtu akachukulia poa kwamba mechi ya mwisho haina faida kwa sababu tayari tumeshafuzu. Mimi niwaambie wanasimba ya kwamba mechi ya mwisho ndiyo yenye faida kubwa kweli kweli, na asitokee mtu akabaki nyumbani kwa sababu tayari Simba imefuzu. Bado Simba kuna kitu muhimu mno tunakitafuta tarehe 19.